Katibu Mkuu wa Chama cha Wachimbaji Madini Wanawake Tanzania TAWOMA Salma Ernest amebainisha hayo kwenye semina maalum kwa wachimbaji wanawake pamoja na makundi maalum katika maonesho ya 8 ya teknolojia na uwekezaji katika sekta madini kwenye viwanja vya Dkt. Samia Suluhu Hassan Manispaa ya Geita, na kwamba hatua hiyo itasaidia wanawake kufanya shughuli zao kitaalamu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa leseni 17 katika mkoa wa Geita. Sisi kama TAWOMA tuliweza kusimamia leseni hizi na zikagaiwa kwa wanawake mkoa wa Geita kwa kuzingatia kutoka katika wilaya zao, yani vikundi kutoka katika wilaya 5 za mkoa wa Geita ziliweza kugaiwa.
Baadhi ya wachimbaji wadogo wanawake wa mkoa wa Geita wamesema kutolewa kwa vifaa hivyo na mafunzo mbalimbali ambayo wanaendelea kuyapata kumewafanya kuongeza ujuzi na ufanisi katika shughuli zao.
Miaka ya nyuma, imani ambayo wachimbaji walikuwa nayo ilikuwa kwamba bila kumwaga damu hauwezi ukapata dhahabu. Lakini kwa sasa hivi hata sisi GEWOMA tunachimba, hatujamwaga nini? Hatujamwaga damu.
Tunawashukuru kwa kutupa vifaa ambavyo ni vya kisasa, tumekuwa tukichimba kizamani.
Mkurugenzi wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO Venance Mwase amesema serikali imenunua mitambo 15 kwa ajili ya wachimbaji wadogo na itaendelea kuwaunga mkono.
Lakini sasa hivi nyinyi ni mashahidi, tulishanunua zile mashine ndogo rafiki kwa mchimbaji mdogo za kuchoronga, kufanya utafiti. Zilizinduliwa 5 na Mheshimiwa Rais, na mwaka huu mwezi Juni zilizinduliwa tena 10, ambapo ndo hiyo moja ilielekezwa ije kwa wachimbaji wa kina mama. Kwa hiyo tumeanza teknolojia hiyo, msaada wa kumpa mchimbaji mdogo teknolojia kuanzia kule chini kwenye utafiti mpaka kwenye uchimbaji mpaka kwenye uchenjuaji.
Maonesho ya 8 ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini ya dhahabu yanaendelea kufanyika mkoani Geita, ambayo yameanza Septemba 18 hadi 28 katika viwanja vya Dkt. Samia Suluhu Hassan Bomba 2 Manispaa ya Geita, yakitoa fursa ya kunufaika na teknolojia za kisasa kwa wachimbaji wote. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.